Ndugu, wewe unaamini katika nini? Kuna vitu vitatu ama kadhaa ambavyo mtu anaweza akaviamini. Kuna mtu anaweza akaamini Mungu, kuna mtu anaweza akaamini mizimu, kuna mtu anaweza akawa mpagani, kuna mtu anaweza akaamini waganga, kuna mtu anaweza akaamini ng'ombe au nguruwe au punda, kuna mtu anaweza akaamini kitu chochote au jiwe, mti, kaamini vitu kama hivyo. Lakini wewe unaamini nini? Baada ya kufa utaenda kwa huyo mti au kwa huyo punda au kwa huyo ng'ombe au utaenda wapi? Tunaamini kabisa kwamba nafsi ya mwanadamu ilitoka mavumbini itarudi. Hatukutokana na chembe chembe sijui ndogo ndogo hai sijui za sijui nyani sijui tulikuwa nini tumetoka sijui Zinjanthropus sijui tumekuja nani. Ah, ah. Kumbuka tungetokea huko mpaka miaka hii tungekuwa tunarudi huko tulikotoka, na wangekuweko binadamu wengi, sio yule mmoja au wawili au watatu, wengi ambao wangekuwa na mikia kama nyani alivyo na mikia. Lakini naongea nini? Kila mtu ana ushawishi katika jambo lake analolifanya. Mimi naamini katika Mungu na naamini kabisa kwamba maisha yangu yote ni Mungu. Hivi nilivyo ni Mungu. Na wewe uko na mitabia ulionayo kwa sababu naamini kitu unachokiamini. Mimi niko hivi nilivyo kwa sababu naamini kuhusu Mungu. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 1. Mwanadamu na kutuma katikati ya mbwa mwitu kwa watu wenye nyuso zisizo na haya, wamejiuza nafsi yao kwa sababu ya kutaka fedha, ya kutaka mali, ya kutaka vyeo, wameuza nafsi zao. Afadhali Biblia inaposema asiyefanya kazi na asile, usiuze nafsi yako. Pambana, fanya kazi, sio kuuza nafsi yako mpaka unaamua kuuza maisha ya watu wengine ili ujipatie fedha. Hapana. Mimi namwamini Mungu kwa sababu ananiridhisha, hataki nimuumize mtu mwingine. Hataki nichukue mali ya mtu mwingine. Anataka nifanye kazi. Asiyefanya kazi na asile chakula. Napenda Mungu anayeninyosha kwenye njia yenye uhalali kuliko manjia magomvi magomvi sijui wapi. Ah. Nikimwona mwovu nimwambie acha uovu. Nikimwona anayefanya vizuri nimwambie basi endelea na huko kufanya vizuri. Sio nianze kupinda pinda. Ah, sijui uko vizuri kwa sababu unanipa fungu la kumi jingi, unanipa sadaka nyingi, unatoa mzigo mzito mzito. Huo mzigo mzito mzito kuna siku utakutokea puani au utakulemea, upende usipende, utakuwa ni mzito kupita maelezo. Mm? Sawa bwana.